Toe nguo zenu hapa, mimi nataka kuanika nguo zangu. Watu gani mnafua Jumamosi mpaka Jumatatu? Hamna haya, msojua vibaya. Mwe mnatuachia na sisi tuanike nguo zetu za kueleweka bwana. So mnaanika makama makama, bibi na wewe huko fagia taratibu, usinitimulie vumbi. So unaniangalia kama umebanwa na mlango hapa, macho yako ulivyoyatoa.
Yaani ukianza kufua maneno KITUTU, yani muda wote maneno maneno maneno.
Naishiwa na maneno wewe, unataka niishiwe na maneno ili iweje kwanza? Ili nisaidie nini kwanza? Na kuomba ufagie taratibu na nitimulia vumbi.
Dada ongea yote, mimi nimenyamaza.
Nguo zangu nyeupe hizi.
Sasa hivi.
Nzuri. Bi harusi. Bi harusi dada. Haya shoga yangu, manake tangu umeolewa umekaa humu ndani wewe kujibugubika mashungi tu, wewe ndio umekaa ndani usotoka nje kukaa kuongea na wapangaji wenzako, kuangalia barabarani nani na nani anapita tukakae tunazungumza. Wewe umekaa ndani ndio umekaa ndani mama kama utumbo wa kuku. Kweli? Gani dada?
Sio nzuri dini ya Kiislamu, ukiolewa hutaki kutoka nje saba tunakaa ndani.
Ha, eti katika dini yetu ya Kiislamu ukiolewa lazima ukahesabu, utakiwi kutoka nje. Wewe aliyekwambia nani? Utakiwi kwenda sokoni, utakiwi kwenda shughulini, lakini kukaa kuteta na wapangaji wenzako ruksa, kukaa kuangalia majirani wanavyopita huko, watu baki wanavyopita huko ruksa. Wewe unakaa ndani kaa utumbo kitu gani babu wewe? Usituchoshe kuolewa, wewe ndo wa kwanza kuolewa. Anaenda zako huko chooni.
KITUTU. KITUTU lakini wewe ndio unaijua unaisikia lakini wewe. Hivi ushawahi kuonja hata ndoa moja, ushawahi kuolewa kweli wewe KITUTU wewe?
Haya we somo. Somo unayejua kuwakanga watu, kuwaweka chini, kuwapamba, kuwapa maneno. Bibi kwanza sogea huko, sogeza ufagio wako unanichoma. Sasa wewe nimeongea na wewe? Nimekuongelesha wewe? Mimi ninaongea na bi harusi, eh? Umemwona kabisa huyo bi harusi kaolewa, mpangaji mpya, shoga yangu, tutakaa tutakuteta na nionea wivu. Mimi naongea zangu na yule bi harusi, siongei na wewe.
Nikuulize swali, amekosea nini yule mtoto wa watu?
Kwani mimi nimemkosea nini?
Hiyo maneno ulomwambia hapa ni maneno mizuri KITUTU?
Ha! Haya somo. Wewe unatakaje?
Wewe unajua ndoa wewe? Wewe unajua ndoa KITUTU nakuuliza?
Wewe unajua?
Mimi naijua, ndio maana nipo humu ndani miaka 7 sasa hivi KITUTU. Nipo miaka 7 ya ndoa mimi.
Haya miaka 7 ya ndoa huyo mume wako yuko wapi?
Yupo kazini.
Eti yuko kazini, yuko kazini. Alokuambia yuko kazini nani? Yuko na watoto wadogo vindagate huko anakula raha. Atakaa na wewe hapa.
Lakini jioni anarudi kwa nani?
Arudi kwa nani? Mshika mafagio, endelea kufagia wenzako anakununuliwa kuku huko bwana, niachie kelele wewe.
Haki ya Mungu. Sijapata kuona. Kabisa yani.
Yaani mimi wanawake wambea wambea siwapendi, wanawake wambea wambea siwapendi. Alafu sasa ukitaka kujua sasa mimi hapa ndo mbea aliwata ni huyo bi harusi atakuwa shoga yangu na tutakusema paka hey, utajuta. Nguo nyeupe kufua mtihani changamoto.
Dada KITUTU wewe nimkuona dada.
Nilitaka kushangaa bwana harusi kwa sababu umeoa mtoto mdogo kindagate, upite bila kunisalimia dada na mji wangu, dada na mtaa wangu, dada na nyumba yangu, dada mwenye kujua sheria za nyumba.
Mambo yasiwe mengi. Si unajua nimeoa tena kitoto kidogo kidogo, sitaki kipate shida. Kwa hiyo saizi ikifika zamu ya usafi, wewe unahusika.
Kwa hiyo hii hela mimi nifanye nini?
Ikifika zamu yake ni usafi chooni ni ndani, wewe ndo unamaliza kila kitu.
Usafi. Nafanya mimi usafi.
Wewe nakulipa.
Utakuwa unanilipa yani. Jamani Kachoro una roho nzuri. Mimi nitafanya usafi atulie ndani, sio natoka toka nje sasa.
Yaani ikikaribia tu zamu yake, niambie namalizana na wewe.
Yule asifanye kazi yote, hata vyombo mwe mnanipa na waoshea.
Usijali.
Au Kakachoro chukua 1000.
Nimekupa hiyo. Nimekupa.
Basi mimi sitaki, tafanya tu bure.
Ninazo nyingi, nimekupa.
Sasa asikia vibaya, kwa nini nilipwe? Kwa nini nilipwe wakati kibinadamu tunasaidiana?
Ninazo nyingi, chukua tu.
Chukua tu, mimi nitafanya bure.
Hamna hiyo, chukua hiyo tu.
Umenipa? Asante.
Ninazo nyingi.
Jamani una roho. Nirudishe hela. Uwe nipungukiwe damu. Iweke kwanza. Haya choo, haya bwana harusi. Jamani. Kweli watu wanajua kuolewa. Dada amepata bahati huyu. Bora yeye kaolewa kuliko sisi manunga embe tunahangaika tu. Aibu mtu mzima.
Bi harusi! Wewe bi harusi umo ndani? Hebu toka kuja na mazungumzo na wewe.
Shikamoo.
Sihitaji hata hiyo shikamoo yako. Nimekuita hapa nikuulize juu ya usafi. Imeingia ni siku ya pili zamu yako imeingia, lakini sikuoni kushika fagio la nje, sikuoni kushika fagio la chooni. Hata usafi kwenye korido hapo inashindikana. Nahitaji kujua tatizo ni nini.
Mume wangu kashasema kashamaliza kila kitu.
Na nani?
Sijui.
Wewe nakuona kabisa unachukua tabia za KITUTU. Umeingia humu ndani na KITUTU kasha kushika masikio, mmevutana masikio. Maana muda ndani anakuona upo Bennett na KITUTU. KITUTU mwenyewe sio wa usafi pamoja na umeshaga tabia yake. Mimi ndio nimekuwa fanya kazi yenu, nimefagilia nje ndeki chooni. Nimekuwa fanya kazi yenu mimi, nimekuja kuwafanyia kazi humu ndani. Na yeye kitu gani? Na yeye kitu gani? He he he, jana umezima yeye kitu gani? Kitu gani? Kitu gani?
Dazu unanipanda kichwani.
Kitu gani? Ndio mimi Dazu una.
Dazu unanipanda kichwani.
Na nini? Kwa hiyo si usimuze mke wako juu ya usafi, si ndio?
Huyu mwanamke yupo kwenye saba.
Wewe ndio wa kwanza kuoa.
Aya ni usila mwanamke yupo kwenye saba.
Aya nihusu eh.
Nimempa hela KITUTU kila zamu yangu yani zamu ya mwanamke huyu ikifika amaliza ya KITUTU, nishampa hela shilingi 3000 KITUTU.
Hicho kikao mmekaa saa ngapi?
Haya kuhusu.
Cha kupeana hela aya nihusu. Kwa nini hamjanishirikisha mimi?
Wewe kama nani?
Mimi kama mpangaji mwenzenu.
Muulize KITUTU.
Ah, nyie akili zenu ameshika KITUTU eh? Ndio anawafundisha kwamba msifanye usafi humu ndani eh?
Haya kuhusu, muulize KITUTU. Mke wangu yumo ndani.
Ah, sawa. Sasa mimi nitadili na huyo KITUTU wale akaingia humu ndani leo.
Nini na KITUTU?
Lakini wewe unanijua?
Sitaki mumsumbue mke wangu, sitaki.
Sasa tutaona.
Sitaki.
Utashika fagio mwenyewe na utaenda kule kina kule chooni.
Ujana wako mchezo wako uje msumbue kijana.
Ujana wangu upi? Kwani sasa umeniona mimi natembelea mkongojo? Wewe kunikokea moto wewe.
Wewe mzee hapo ulipo.
Pumbavu wewe. Eh, yaani KITUTU bora nimekutana na wewe. KITUTU.
Nini?
Bi harusi kumbe umepewa hela bi harusi kufanya usafi afu wewe umeweka kwenye sidiria ndugu yangu.
We kwanza, kwanza neno la bi harusi litoe kwanza. Bi harusi kitu gani? Huyo bibi harusi siku anaolewa, bi harusi ushamuisha. Bi harusi kwa bi harusi gani bwana wewe? Aya, sema shida yako.
Hivi kumbe umechukua hela ya kufanyia usafi ya bi harusi umekaa nayo nazo kwenye sidiria ufanye usafi wala nini?
We!
Maana yake ni nini?
Kwanza samahani, mimi siwekagi hela kwenye sidiria nipate kansa. Pili, shoga yangu sidiria yenyewe unaiona na vaaga. Tatu, sasa hiyo hela nimepewa mimi mfanyakazi wa ndani, mpaka niwe nawafanyia usafi watu wamekaa wamerelax, mimi ndo mfanyakazi. Bibi tafadhali koma, naomba uniache niende nikapike.
Kwa hiyo kama sio mfanya kazi wa ndani umechukua ya kazi gani hiyo hela?
Ah, bibi we tafadhali, ungekuwa wewe ungeacha.
Ah, kwa hiyo KITUTU umechukua mimi nitabiki kufanya mausafi maskini wa Mungu wewe umekaa na hela kweli je KITUTU?
Ha, ungekuwa wewe usingepokea. Ungekuwa wewe ungeacha Zuu. Hivi ninavyokuambia Zuu, shoga yangu la shilingi 3000 sasa imenisaidia kwenye hela ya mchezo. Nalipa hela ya mchezo 2000 na kijumbe napata hela ya kumpa. Wewe uogope.
Kwa hiyo KITUTU wewe ulipe hela ya mchezo mimi niendelee kutabika na kufanya usafi nyumba nzima chooni nini wewe uendelee.
Hujalazimishwa dada. Hujalazimishwa shoga yangu.
Yaani wewe naomba twende.
Nini? Nini? Wapi?
Twende tukamalizane huko huko kwa huyo mke wako.
Niache. Niache.
Tukamalizane huko huko. Twende tukamalizane. Wewe nizime kwani sikuachii. Pita hapa. Wewe njoo na mke wako tokeni huko.
Nini? Nini?
Tokeni huko. Hakuna wewe mimi nakuacha tu wewe ujue. Nakuacha tu wewe. Mimi nakuacha tu KITUTU wewe, jifanye unakuja kupigana na mimi wewe.
Nini? Nini? Nini?
Nataka kujua. Huyu toka umempa hizo hela za mchezo za usafi wewe kumuona akifanya usafi humu ndani. Naongea naye Cholo.
KITUTU.
Jana ume zumbukuku wewe. Aya wewe bwana Cholo, wewe KITUTU hapa mimi nishamleta.
KITUTU. Mimi sikukupa 3000 ili umfanyie usafi mke wangu.
Alafu na wewe mwanaume mzima usokuwa na haya, usojua vibaya. Eti unanipa shilingi 3000 mimi nikanengeneke chooni na dawa, nikanengeneke na mafagio ya chooni, nikanengeneke na masinki ya chooni. Mimi sio shida zangu. Yaani wewe umemuoa huyu mwanamke aje hapa afanye kazi gani? Mwanamke kazi, mwanamke usafi. Mimi siwezi kufanya usafi. 2000 nimempa kijumbe hela ya mchezo, buku nimempa hela yake au kijumbe. Sina mia. Mafuta yenyewe nimekopa kwa mangi.
Basi KITUTU, kama ni hivi mambo sio mengi. Nije 3000 yangu mke wangu tamfanyia kazi mwenyewe, mke wangu yupo kwenye saba.
Naomba mniache, msinitibue kabisa. Na wewe mwanamke usiokuwa na haya. Umeolewa umndani uje kufanya kazi gani? Umeolewa umndani uje ufanye kazi za mme wako zote zikiwemo na za wapangaji kutusafishia choo. So sisi tukanengeneke kuinama kwa ubiharusi gani kwanza? Kwa ubiharusi gani we mtoto mdogo kindagate wewe? Usituchoshe tusikuchoshe. Sina 3000. 3000 nimelipa mchezo, picha linaanza. 1000 nimempa kijumbe, mafuta nimekopa kwa mangi, sina hela.
KITUTU.
Hata hiyo chupa lako la mafuta. Wewe unajifanya kwamba una nani sana wewe.
Naomba mafuta.
Utatoa 3000.
Jamani.